بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Shawwal mwaka 1447، katika darsa ya kitabu al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. نتوفكي موضوع بيان أصول العقيدة الإسلامية إجمالا وأدلتها. بعد العلامة الفوزان حفظه الله تعالى kueleza mengi yanofungamana na uwajibu wa Muislamu kujifunza itikadi ya Kiislamu sahihi na kuitendea kazi, kadhalika kuilingania itikadi hii sahihi ya Kiislamu. Kisha akaingia sasa katika kuibainisha hiyo itikadi sahihi ni nini. Wakaanza kubainisha hapa misingi ya i'tiqad sahihi, na ndani ya maudhui hii atatanguliza mwanzo na kuzungumzia nguzo za imani, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imanu bil qadari. Atatanguliza hizi nguzo sita mwanzo azieleze hizo, kuziweka wazi. Kisha baada ya kueleza misingi hii sita muhimu ya imani, atafuatilisha kadhalika na misingi muhimu miwili, almuwalatu walmuadatu ala hadhihi alusul, kupenda na kufanya uadui na kuchukia katika misingi hii sita. Iwe kujengea kwako kupenda na kuchukia ni katika misingi hii sita ya imani. Kadhalika alhadharu min albid'a walibtida'i alqadihi fi shart almutaba'a, tazungumzia kutahadharisha kutokamana na bid'a na kutokamana kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hizo hizi ni maudhu atazungumzia al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala katika sehemu hii. Kwa hivyo hapa ndio tuanza kusoma misingi ya aqida. Hata kwa yule ambaye hajawahi kusoma aqida, basi sehemu hii atafaidika pakubwa kwa maneno aliyokusanya al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Qala tamhid: i'lam ayuha al-muslim wafaqani Allah wa iyyak أن أصول العقيدة الإسلامية التي هي عقيدة الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة. Jua ewe ndugu yangu Muislamu ya kuwa hakika misingi ya itikadi ya Kiislamu ambayo ndio itikadi ya pote lililookoka na upotofu hapa duniani na biidhnillahi ta'ala adhabu ya Allah kesho akhira, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kulluha fi nar illa wahida, ikaitwa alfirqatu najia, nao ni ahli sunnati wal jamaa. Itikadi yao ni ipi? Qala hiya al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal iman bil qadari khairihi wa sharrihi. Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake na vitabu vyake alivyoteremsha kwa mitume wake na mitume aliyotumiliza na siku ya mwisho, na kuiamini qadar, khairi yake na shari yake, kuwa Allah ndiye alikadiria yote. Na tafsiri inshallah itakuja huko mbele. قال وهذه الأصول دلت عليها نصوص كثيرة من الكتاب والسنة وأجمعت عليها الأمة. Na misingi hii sita ina dalili katika nusus nyingi za Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na ijma' ya ummati Muhammad. Hakuna ikhtilaf baina yao katika jambo hili. قال تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، أي ليس الخير المرضي عند الله مجرد الاتجاه إلى جهة المشرق أو المغرب والاختلاف في ذلك. Sio khairi yote inaoridhisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtu aelekee tu mashariki au magharibi na kukhtalifiana katika hilo. La, Allah asema walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin, ay walakin alkhayra kull alkhair, khair yote iko wapi? Fi man amana billahi ilahan wahida, kwa yule aliyemwamini Allah kuwa ni Mungu mmoja peke yake, hana mshirika na yeye. Wa amana bi yawm alqiyama wal yawm alakhir, bimaana akaamini siku ya kiyama. Wa bijamii almalaika, na akaamini malaika wote. Wa bijamii alkutub almunazzala, na vitabu vyote alivyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bijamii al-anbiya duna tafriq, na akawaamini mitume wote bila ya kufarikisha baina ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, kinyume na walivyofanya ahlul kitab, wakaamini baadhi ya mitume wengine wakawakataa. Kisha akataja dalili nyingine, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Kwa hapa pia kukatajwa hizi nguzo za imani. Kwa kumetajwa kumwamini Allah na malaika na vitabu na mitume. Na mwisho pale ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir, ni al-iman bil yawm al-akhir. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير, الإيمان باليوم الآخر. Kwa hapa kumetajwa nguzo ngapi? Tano katika nguzo za imani. وقال تعالى: ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. Na nguzo ya qadari iko wapi? وقال تعالى: إنا كل شيء خلقناه بقدر, kila kitu Allah amekiumba kwa qadar. Kwa hii nguzo ya iman bil qadar. Kwa nguzo zote hizi sita za iman zina dalili katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala wa fi alhadith as-sahih عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. معروف حديث جبريل عند الإمام مسلم من حديث ابن عمر رضي الله عنهما، وفي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، يجد كما حديث جبريل.
Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala asema mbele kuhusu jambo la kuamini nguzo hizi sita. Qala wa hadhihi al-usul al-azima tusamma arkan al-iman, na misingi hii adhimu ambao huitwa nguzo za iman, qad ittafaqat 'alayha ar-rusulu wash-shara'i'u, hakuna ikhtilaf baina ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam katika kuamini nguzo hizi. Bimaana mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam wamekuja kufundisha umma wao nguzo hizi hizi tulizoletewa na sisi. Kwa kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumzia nguzo sita za imani, kadhalika Isa na Musa, Ibrahim, Hud, Nuh na wengineo katika mitume, ni nguzo zile zile, hazibadiliki. Nguzo za iman hazibadiliki baina ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Wanazalat biha alkutubu as-samawiyya, vitabu vyote vinavyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala vimezungumzia nguzo hizi sita, nguzo sita za imani. Walam yajhadha au shay'an minha illa man kharaja an da'irati al-iman wa sara min al-kafirin, na hakuna yoyote atakayekanusha au akakataa chochote katika hizi nguzo sita za imani isipokuwa yule aliyetoka nje ya duara la imani akawa ni katika makafiri, ndio atapinga chochote katika hizi nguzo za imani. Kama qala ta'ala, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila. Ay innal ladhina yakfuruna billahi wa yakfuruna bi rusulihi, hakika wale wanaomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na wanaowakufuru mitume wa Allah, wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi bi an yu'minu bihi wa yukadhibu bihim, wataka kutofautisha baina ya kumwamini Allah na kuamini mitume, bimaana umwamini Allah na huku wakanusha mitume ya Allah alayhi salatu wassalam. Kisha pia wasema wayaquluna nu'minu bi ba'd ar-rusul wa nakfuru bi ba'dihim, pia wataka kutofautisha baina ya mitume, sema hao wengine tuwaamini na wengine hatuwaamini. Wayuriduna an yattakhidhu tariqan baina al-kufri wal-iman yatawahhamuna annaha tunjihim min adhabillah, wakidhania kwa kufanya hivyo wataokoka na adhabu ya Allah. Na hapa waingia pia manasara walipomkataa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mayahudi waingia walipomkataa Isa alayhi salatu wassalam, na wakamkataa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikwambii wale makafiri wengine ambao hawaamini mitume wa Allah, hao wasema waamini mitume wa Allah lakini hawamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manasara. Mayahudi wasema hatumwamini Isa wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumwamini Musa. Wataka kutofautisha baina ya kuamini mitume. Allah subhanahu wa ta'ala sema ulaika humul kafiruna haqqan, ulaika ay alladhina yaslukuna hadha almaslak humul kafiruna haqqan, hao wanaofuata njia hiyo ndio makafiri wenyewe hao, si waumini, makafiri. Dhalika anna man kafara birrusul au biba'dihim faqad kafara billahi wa birusulihi. So mtu anapomkanusha mtume mmoja tu au akawakanusha mitume wote au mmoja tu, basi huyu ni sawa kuwa amemkufuru Allah na mitume wake wote. Na ndio utaona Nuh ndiye mtume wa kwanza aliyetumilizwa kwa watu wa ardhi, lakini Allah alipowazungumza watu wa Nuh akasema kadhabat qaumu Nuhin almursalin, wamekadhibisha watu wa Nuh mitume wote, pamoja na kuwa waliomkanusha nani? Ni Nuh. Hakuja tumilizwa mtume mwingine, ni Nuh peke yake. Lakini ukimkanusha mtume mmoja ni kuwa umewakanusha mitume wote, hata ukidai kuwa wawaamini.
Na ukaapa na viapo, wallahi mimi nawaamini mtume huyu tu ndo simwamini, ndio huwaamini wote, sababu wote wamekuja na ujumbe mmoja wa tauhid na wote watoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah akawakufurisha hawa na kuwaita makafiri kwa kumkanusha mtume mmoja au baadhi ya mitume. Kefi yule anayekanusha nguzo katika nguzo za imani, hum min babi aula. Kwa haiwezekani mtu kusema kuwa mimi katika hizi nguzo sita za imani na misingi sita ya imani naamini misingi minne, mingine siamini. Lazima uamini misingi yote ya imani kwa pamoja, yote, bila ya kukanusha chochote, jumlatan wa tafsilan, uamini yote. وهذه الأصول العظيمة والأركان القويمة تحتاج إلى شرح وبيان. Misingi hii adhimu, nguzo zilizonyooka hizi zahitaji kushereheshwa na kubainishwa. وهو ما سنحاول إن شاء الله تقديم ما نستطيع منه في هذا الكتاب. Hapa ndio Sheikh asema tutajaribu kutanguliza kile tutakachoweza katika hiki kitabu. Al-aslu al-awwal, nitaanza na utangulizi peke yake. Al-aslu al-awwal, al-imanu billahi azza wa jalla, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ndio nguzo ya kwanza katika nguzo za imani. Nguzo ya kwanza kabisa, an tu'mina billahi. Na kuna umuhimu sana kwa Muislamu ajue kuwa hii an tu'mina billahi, watakikana umuamini vipi Allah subhanahu wa ta'ala. Yani watakikana umuamini Allah ni wajibu juu yako. Naam, lazima Muislamu ajiulize kuwa natakikana ni muamini vipi Allah subhanahu wa ta'ala ili niwe katika wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh Al-Fawzan, wa huwa asasuha wa asluha, huu ndio msingi wa misingi yote ya imani. Al-imanu billah ndio msingi wa misingi yote. Misingi yote ya imani imejengewa juu ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa yani al-i'tiqad al-jazim, na maana yake ni kuitakidi kwa kukata bila ya kuwa na shaka ya aina yoyote. Bi anna Allah rabbu kulli shay'in wa malikuhu, kuwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola mlezi wa kila kiumbe na ndiye anayemiliki kila kitu subhanahu wa ta'ala. Wa annahu al-khaliqu wahdahu, na kuwa yeye ndiye muumba peke yake, hana mshirika na yeye. Almudabbiru lilkauni kullihi, anayedabbir na kupanga yote yanayojiri katika huu ulimwengu. Kila kinachofanyika katika ulimwengu anayepanga ni yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Wa annahu huwa alladhi yastahiqu alibadata wahdahu la sharika lahu, na kuwa yeye ndiye anayestahiki kupelekewa ibada peke yake, hana mshirika na yeye, yeye peke yake anapelekewa ibada. Wa anna kulla ma'budin siwahu fahuwa batilun wa ibadatuhu batilatun, na kuwa kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni batil, na zile ibada zinazopelekwa kwa kile kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada za batil, haziitwi ibada, ni upuzi ule unaofanya na mchezo. Haziwezi kuwa ibada zapelekwa kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala dhalika. Kwa nini anza dhalika? Sababu kuna mambo hapa juu yametajwa. Dhalika almadhkur min idkhali Allah al-layl fi an-nahar wan-nahar fi al-layl. Kabla ya hii aya Allah subhanahu wa ta'ala ametaja mambo kama dhalika bi anna Allah yuliju al-layla fi an-nahar wa yuliju an-nahara fi al-layl wa anna Allah sami'un basir dhalika bi anna Allah huwa al-haq. Baada ya hiyo aya, kwa hicho kilichotajwa hapo juu katika kuingiza Allah usiku ndani ya mchana, mchana ndani ya usiku, wakati mwingine mchana ukawa mrefu, wakati mwingine usiku ukawa mrefu. Lianna Allah huwa al-haq, kwa sababu Allah ndiye haki.
Na katika majina yake ni Al-Haqq subhanahu wa ta'ala, wa anna Allaha huwa al-Haqqul Mubin subhanahu wa ta'ala. Fadinuhu haqqun wa wa'duhu haqqun, dini yake ni ya haki na ahadi yake ni ya haki. Wa nasruhu lilmu'minina haqqun, na kuwanusuru kwake waumini ni haki. Wa anna ma ya'buduhu wa anna ma ya'buduna min dunihi wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, ay wa anna ma ya'buduhu al-mushrikuna min duni Allahi min al-awthan huwa al-batil alladhi la asasa lahu. Na kile wanachokiomba na kukiabudu washirikina katika masanamu na wengineo ndiyo batili yenyewe ambayo haina msingi wowote, haina dalili yoyote. Wa anna Allaha huwa al-aliyyu al-kabir, ay wa anna Allaha huwa al-aliyyu ala khalqihi dhatan wa qadran wa qahran, na kuwa Allah ndiye aliye juu ya waja wake kwa dhati yake yuko juu. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, ndivyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Aamintum man fi as-samaa irhamu man fi al-ardi yarhamukum man fi as-samaa. Mimi nashangaa na dalili nyingi hizi zilizokuwa wazi katika Quran na Sunna, na bado waweza kulipata duduvule la ulizwa Mola wako yuko wapi? Sijui, hayuko kulia wala kushoto wala mbele wala nyuma wala juu wala chini. Sasa waabudu nini? Waabudu hakuna wewe. Sababu ukiulizwa hakuna maana yake nini? Unasema hakiko juu wala chini wala kulia wala kushoto wala mbele wala nyuma. Hakuna taarifu ya adam kama hii. Wakaabudu hakuna kitu, yaabuduna adaman. Na Allah subhanahu wa ta'ala awaeleza katika kitabu chake kuwa yuko juu subhanahu wa ta'ala, yuko juu ya viumbe vyake vyote, na arshi ndiyo kiumbe kilichokuwa juu kabisa, ndiyo sakafu ya viumbe vyote vilivyoko chini yake. Allah sema Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa thumma istawa 'ala al-'arshi, imekuja mara saba katika kitabu cha Allah. Kwa Allah yuko juu wa qadran, na kwa heshima Allah yuko juu kabisa subhanahu wa ta'ala. Wa qahran, na kwa nguvu, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, ana nguvu juu ya waja wake. Kwa lahu al-ulu al-mutlaq, Allah ana al-ulu al-mutlaq bila mipaka. Ahlul bid'ah wamewekea mipaka, wakakanusha ulu dhat. Kisha subhanallah, wao ndio watazungumza kwa tabajjuh, wajua hawa mawahabi. Hebu taratibu baba, taratibu, watakusomesha tauhida au kwa dalili ya Quran na Sunna, ama kelele kila mtu yaziweza, lakini jambo lina dalili katika Quran na Sunna wazi kabisa, bali na fitra ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye hajui Allah yuko wapi katika fitra yake. Ukiomba tu dua, wewe una moyo wako elekea juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi si ujibu kama alivyojibu kijakazi alipoulizwa aina Allah katika hadithi ya Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami fi sahihi Muslim. Kisha wajapata jikhurafi la kuambia haifai kusema aina Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema aina Allah, qalat fi as-samaa, sema Allah yuko juu. Na wao wenyewe hawa makhurafi wakijisahau bwana, utaona Allah yuwakuona anyosha mkono kidole juu, yeye mwenyewe kwa kijisahau yarudi katika fitra. Kuna clip moja mmeona mmecheka sana, aonyeshwa Al-Jufri, wale wote wanaosema kuwa Allah hayuko juu wamepatwa kwenye kamera wakiwa wameghafilika. So Allah yuonyesha kidole juu, na yule sema Allah, wote onyesha juu kwa kidole aswa. Vipi bwana, hii alikuwa anajisahau. Ni fitra Allah aliyokuumbia. Na kila mtoto anayezaliwa duniani kabla ya kwenda madrasa za makhurafi ajua kuwa Allah yuko juu. Ukimpeleka tu katika madrasa ya makhurafi anakuwa confused element, hajielewi, hamjui Mola wake yuko wapi. Akiulizwa yuko kila mahali, afu muulize chooni, hayuko huko. Si useme yuko kila mahali, mfukoni mwako.
A'udhu billah. Ndio sasa sisi tukwambia ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Usiseme tu Allah yuko kila mahali. Kila mahali utaulizwa maswali utashindwa kujibu, kwenye jaa la taka, kwenye pipa la nyumbani lile la pale jikoni, utajibu nini? Ukisema ndio watoka katika Uislamu. Hadi aqwal kufriya, hizi ni aqwal za kufr. Kisha wanyosha vidole kwa ahli sunnati wal jamaa, waambia kuwa wale itikadi zao si itikadi za aina gani? Itikadi zetu zina kauli ya Allah na kauli za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuchukui itikadi kwa mapipa ya fikra za watu. Kuna mtu fulani alikaa chini akafikiria, fikra zako kaa nazo mwenyewe. Jambo la ghaib, jambo la i'tiqad kuchukua katika Quran na Sunna alwahyaini. Wa anna Allah huwa al-aliyu al-kabir subhanahu wa ta'ala, al-kabir alladhi lahu al-kibriya wal-'azama wal-jalal, aliye mkubwa ambaye ana kibri subhanahu wa ta'ala. Kibri ni katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa annahu subhanahu muttasifun bi sifati al-kamali wa nu'uti al-jalal. Kadhalika huwa Allah subhanahu wa ta'ala asifika kwa sifa za ukamilifu na sifa za utukufu. Munazzahun an kulli naqsin wa aibin, Allah ametakasika kutokamana na kila upungufu na kila aibu subhanahu wa ta'ala. Ukitizama maelezo haya ya Sheikh Al-Fauzan ni kama ameieleza tauhid kwa vigawanyo vyake vingapi? Vitatu. Pale aliposema al-i'tiqadu al-jazim bi anna Allah rabb kulli shay'in wa malikuhu wa annahu al-khaliq wahdahu al-mudabbir lil-kawn kullihi, hapa amezungumza tauhid ar-rububiyyah. Kisha akasema wa annahu huwa alladhi yastahiqu al-ibadata wahdahu la sharika lahu, amezungumza tauhid al-uluhiyya. Kisha hapa akasema wa annahu subhanahu muttasifun bi sifati al-kamal wa nu'ut al-jalal, tauhid al-asma was-sifat. Kisha akamalizia na kusema wa hadha huwa at-tauhid bi anwa'ihi ath-thalatha, na hii ndiyo tauhid kwa vigawanyo vyake vitatu: توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية وتوحيد الأسماء والصفات. فالإيمان بالله تعالى يتضمن أنواع التوحيد الثلاثة. Kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake mnakuamini hivi vigawanyo vitatu vya tauhid. Ukikanusha kigawanyo kimoja cha tauhidi hapa, wewe hujamwamini Allah. Hujamwamini Allah ukisema kwa yeye si muumba wa kila kitu. Hujamwamini Allah ukisema si yeye anayepeleka huu ulimwengu, tauhid rububiyya. Hujamwamini Allah ukisema kuwa Allah hana majina na sifa nzuri, wakati Allah amejisifu na sifa nzuri na mtaja majina yake katika kitabu chake na Mtume sallam katika sunna yake. Hujamwamini Allah ikiwa utasema kuna ibada yafaa kumpelekea kiumbe pasi na Allah, wewe mushrik. Na hili jambo liko wazi kabisa, ila kwa watu wenye vichwa vizito kama khurafi ndo hawaelewi hapa. Hapa wapeelewi kabisa. Na sijui kwa nini makhurafi daima wao wazungumzia ahli sunna, mawahabi wamegawanya tauhidi vitatu. Sasa mimi nataka kuwaletea kitu kimoja leo kipya. Hebu waulizeni hawa makhurafi, hata siku moja washawahi kuwazungumzia mashia? Mashia wasema kuwa tauhid ina vigawanyo. Sikiza vigawanyo vya mashia vya tauhid. Wasema waqila falyu'lam awalan anna at-tauhid yanqasimu ila sab'ati aqsam. Mashia wasema hivyo katika kitabu chao Bidayat al-Ma'arif al-Ilahiyya, wasema tauhidi hii imegawanyika vigawanyo saba. Ushasikia hata siku moja makhurafa akisema na hawa mashia watu waovu sana wagawanya tauhid mara saba? Sababu si ibn ammi yao, si jamaa zao hawa. Mbona hamjasema hata siku moja mashia wamgawanya Allah mara saba? Ya fajara, waovu wa makhurafi hao, watu waovu sana.
Na wao ndio wanaowajengea stepping stone mashia katika kila mahali walipoingia. Wewe nitajie mahali wameingia mashia hawakuanza asili yao kwa makhurafi. Ukiangalia vizuri hawa mashia golo hawa ambao tunao humu kwetu huku, asili yao walikuwa makhurafi, wakapewa senti wakageuka kwa mashia. Na karibuni kile kisima kitakauka, kikikauka tu utarudi kwenye ukhurafi, tarudi tena, twende jamaa, twende, watapiga zamuni na wao tena. Kwa nini? Kwa sababu huku sasa kuna mfereji mwingine wa kikhurafi. Na maskini kuna matajiri mashallah, Allah awazidishie, wana akili katika dunia, lakini katika dini aweza kuchezewa na standard 3 dropout kwa skuli. Yule ambaye yuwafeli shule kule, mamake akasema ah, basi mpelekeni madrasa. Yani huku ndio kuna kuletwa failures, huku kwenye madrasa ndio kunaoletwa wafeli. Basi pale madrasa atasomeshwa kidogo hivi, mara amfanywa maalim, kafanywa maalim, kapewa kikoto. Basi akaimbishwa kidogo hivi, akashika maulidi kasida mbili tatu, akishashika shaitwa shekhe. Huyo yuenda kwa tajiri ambaye ana akili kubwa sana ya kidunia. Allah wazidishie, wala tuwahusudu katika hilo, tuwaombea kheri na waondolee kila shari. Lakini atakujaje mtoto wa standard 3 bana failure, aliyeshindwa kusoma shule kule akaletwa huku madrasa, akaimbaimba kidogo, kisha akwambia basi kuna ng'ombe ahitajika wa maulidi, wewe ukatoa senti. Wewe si mjinga utakuwa bana. Utakubalije kuwa mjinga katika dini yako, mwerevu katika dunia yako? Vipi bwana, utakubalije hivyo? Mbona umuulize kwani ngoja shekhe, mjojo ulikuwa unamtoa wapi hizi? Ingelikuwa matajiri wauliza maswali, wewe unatoa wapi haya? Hawajua mama babu zetu. Mimi nakuuliza, mtume ankwambia alayhi salam ili jambo ufanye? Mtume akusema, lakini wajua ungekuja hapo ukaniomba misaafu, ukaniambia tujenge mahali tuhifadhishe watoto Qur'ani. Msokuja mkazungumza mkasema mtaka vitabu msome. Nyi mkete hapo mkija mtele baba, mtele baba, nyi mtele tu ndo mtaka kula kula tu hapo. Pesa chungu mzima zikapotezwa kwa ajili ya bid'a. Tuwaambieni mashia wasema tauhidi vigawanyo saba, mshawajibu. التوحيد الذاتي، التوحيد الصفاتي، التوحيد الأفعالي، التوحيد التشريعي، التوحيد العباد والإطاعي، التوحيد الاستعاني، التوحيد الحبي. Hizi zote ni vigawanyo hivi saba vya tauhid mashia wavitaja katika kitabu nilichotajia Bidayatul Maarif Al-Ilahiyya. Sema maneno. Mshaona makhurafi hata siku moja kuyazungumza jamaa? Hata siku moja. Kimya. Naambia kwa sababu Ibn Ammi yao, kisha moja kwa wazee wenye elimu Ahlus Sunnati wal Jamaa, kwa ulama wa Ahlus Sunna moja, wazee ambao daima wako kwenye madarasa. Mtaka kuwazungumza kina Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, Ibn Baz, na kabla yake Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, na kabla yao aimma waliopita huko mpaka kwa aimmatul arba'a. Nenda kasome al-Qawl as-Sadid Sheikh Abdul Razzaq al-Badr hafidhahu Allah ta'ala, utakuta kule ndani amenukuu nuqulat za ulama kuanzia wasalafu huko wakizungumzia vigawanyo vya tauhidi vitatu kuanzia huko nyuma. Mkaja mkafikiria nyinyi alianzisha ni Ibn Taymiyyah, kwa ujinga wenu hamtaki kusoma. Ndio nasema msije kwa wale wazee wa elimu, nyifuateni mashia wa mwanze kurudiana nao tauhidi saba, rudianeni huko mwanzo, mijitu ya bid'a huko takwenda kule, mkishamalizana kisha kujeni kwa wazee wa elimu kina Sheikh Al-Fauzan, Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen, huku mtakuja kufunzwa itikadi ya sawa sawa, na muache jeuri zenu, muwe na tawadhu, mtasoma. Jeuri bwana, ushiba pilau na biriani za maulidi bwana, jeuri bwana, ujeuri wako kazi gani? Kaa chini, soma, kisha uone ile haki itakubainikia au la. Lakini ndivyo walivyo hawa, kibri na inad walichonacho watu wa bid'a. Na ndio maana na sisi tuzungumza hivi, Kama ingelikuwa watu wazungumza kwa uzuri, wataka haki, kwa nini bwana zungumza na mtu kwa uzuri tu? Lakini mwafanya kibri. Wewe hujaona wewe watu wewe. Kama uona kichwa kimoja sisi tupiga 100. Ko utafikia 100. Wewe huwajui watu wa sunna. Ukija kwa uzuri utaelezewa kwa uzuri. Ukija kwa jeuri hujawaona wajeuri wewe. Ndio pale bwana unaona watutukana. Unkujaje wewe? Umekuja kwa uzuri ama kuja na kibri na kuwatusi wanaovioni wa sunna? Basi utabainishiwa haki na juu yake watu watadhihirikiwa na ujinga wako. Na ndio pale sasa ukimrudi mtu wa bid'a wamrudi kwa mtandika mpaka watu wamuone hana chochote. Fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Tandika mpaka mwingine akifikiria kuzungumza afikirie mara kumi kumi. Ndio wale bwana siku hizi tukitembea mpaka tujificha ficha, kila mtu atuita makhurafi, makhurafi, khurafi wewe. Mpaka wengine wafikiria khurafi ni mnyama. Kama wewe wafikiria ni mnyama, basi wewe khurafi kasurumkia. Khurafi maana yake si mnyama. Khurafi ni jitu lazungumza bila ya dalili, la katika Quran wala sunna, azungumza kama maneno ya mtu aliyepiswa. Ama khurafi watakana watengenezwe kisawasawa, sababu wazungumza mambo ya elimu makubwa kwa ujinga. Kwa tutasema kuwa vigawanyo vitatu vya tauhid vina dalili katika Quran na sunna ya Mtume sallam na maneno ya wanaovyuoni wa salaf. Halina shida ile kabisa. Jitafuteni nyinyi na itikadi zenu za ajabu ajabu. Qala Sheikh, wa hadha huwa at-tauhid bi anwa'ihi ath-thalatha, tauhid ar-rububiyyah wa tauhid al-uluhiyyah wa tauhid al-asma'i was-sifat. فالإيمان بالله تعالى يتضمن أنواع التوحيد الثلاثة. Kumwamini Allah imekusanya vigawanyo vitatu vya tauhid. لأن معنى الإيمان بالله، maana ya kumwamini Allah الاعتقاد الجازم بوحدانية الله تعالى في الربوبية والألوهية وما له من الأسماء والصفات. Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala maana yake ni kuitakidi kwa kukata bila ya kuwa na shaka kuwa Allah ni mmoja katika utendakazi wake na ulezi, katika uungu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na majina yake na sifa zake, ni mmoja peke yake. Alafu msiwachezee chezee awamu akili, wamemgawanya Allah mara tatu. Tumesema tauhidi baba, mbona mzito wa kichwa kuelewa wewe? Ndio maana naambia jamaa hawa, hebu angalieni vizuri. Mimi sikwambii madrasa, shule na hakika mafelia. Wewe waambiwa tauhidi imegawanyika mara tatu. Wamemgawanya Allah, wewe Mola wako aitwa tauhidi. Sisi tunasema at-tauhid yanqasimu ila thalathati aqsam. Tauhid wewe unayempokesha Allah subhanahu wa ta'ala, wampokesha kwa njia hizi tatu. Kwa yeye peke yake ndiye mtendakazi, yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa, na yeye peke yake ndiye ana majina mazuri na sifa nzuri. Allah mmoja subhanahu wa ta'ala. Kwa huu ulikuwa ni utangulizi. Tukija na wengine katika hili wasema al-imanu biwujudillah, ongeza ya nne hapa, si tauhid, si na tauhid. Wasema al-imanu billah yatadhammanu arba'ata umur, kama Sheikh Ibn Uthaymeen akieleza, sema yatadhammanu arba'ata umur: al-imanu biwujudillah wa birububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Na hakuna ikhtilaf baina hizi kauli mbili, yote ni moja. Sababu yule alisema al-imanu biwujudillah ameitaja kando, yule alisema al-imanu birububiyya, ndani ya rububiyya kuna al-imanu biwujudillah, yatosheleza. Umeelewa? Naam. المبحث الأول توحيد الربوبية. إن شاء الله تعالى tutakuja kuzieleza tauhidi moja baada ya nyingine kwa dalili zake katika Quran na sunna ya Mtume sallam na maneno ya wanavyuoni. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.